Nasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka na asiyeamini atahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yetu Onesimo Othmani, ninasoma Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza na Mungu nasema, mwanangu, kama ukiyasikiliza maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina langu naitwa Gari Fred, natoa mstari wangu wa moyo Zaburi 90 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana amekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Ibrahimu Osman, nitasoma mstari wangu wa moyo nao ni Zaburi 15 mstari wa 4 nao unasema, mfuateni Bwana na nguvu zake, ufuateni uso wake siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Suzana Fanueli, nitasoma mstari ufuatao. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, nao unasema heri wenye njaa na kiu, heri wenye njaa na kiu, bali haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema, nitasoma mstari wangu wa moyo ambao ni Yohana 14 mstari wa 6, na Mungu nasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitasoma Filipi 4 mstari wa 4 nao unasema, furahieni katika Bwana siku zote, nasema tena furahieni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Mathayo 8 mstari wa 17, neno la Mungu nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitasoma mstari wangu wa moyo nao ni Wagalatia 6 mstari wa 25 ambao unasema, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitasoma Yohana 14 mstari wa 18 nasema, mkiniomba neno lolote nitalifanya.